Vizuri eh? Arikibishi maridadi kabisa, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Profile, na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Sasa Arikibishi tuweze kumfahamu moja kati ya starring mkubwa kabisa dogo ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia ya mziki sasa nchini Kenya. Huyu ni msanii ambaye ni bora Arikibishi basi maridadi tena ni kimoda, yani waya ya umeme. Sasa kwanza anatambulika zaidi kwa jina la Trio Mio aka Mr Flow, kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri katika mziki wa rap, lakini pia Arikibishi basi maridadi ni kwamba ni msanii ambaye yuko vizuri katika swala zima la kuipamba ngoma yoyote ile kwa rap ambayo inakuwa ni kali, lakini pia kwa mitelezo ambayo inakuwa ni ya ukweli zaidi, ama tunasema mitelezo ambayo inakuwa ni ya uhakika. Ni moja kati ya msanii ambaye amezidi kukua, ama tunasema amezidi kuweza kupata umaarufu zaidi pindi ambapo gonjwa la corona basi liliweza kutikisa, ama tunasema COVID-19 basi ilipokuwa imeweza kushambulia zaidi, basi msanii huyu ndipo aliweza kushika kasi zaidi na ndipo alizidi kufanya vizuri zaidi katika kipindi hicho kigumu. Basi Trio Mio ni miongoni mwa wasanii ambao basi ni wakubwa zaidi nchini Kenya, lakini pia ni msanii ambaye anafuatiliwa zaidi, na hii ni kwa sababu ya kuwa na kipaji kikubwa. Sasa Arikibishi basi maridadi kwa majina yake kamili kabisa anafahamika kwa jina la Mario TJ Kasela, na hili jina la TJ Kasela basi hili lina maana ya kwamba asante Yesu, ama tunasema linamaanisha kwamba kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ameweza kuyafanya, na hii ni kwa sababu kipindi ambacho basi mama yake alipokuwa mjamzito, ama pindi ambapo mama yake aliweza kumbeba tumboni msanii huyu Trio Mio, basi alikuwa katika kipindi ambacho ni kigumu zaidi, na hii ikaweza kumfanya basi aweze kumsogelea Mungu zaidi na kuweza kumwomba ya kwamba huyu mtoto atazaliwa basi katika hali ya usalama na pasipokuwa na matatizo ama shida yoyote. Na ndipo mtoto huyu alipozaliwa basi akaweza kupewa jina TJ likiwa na maana ya kirefu ya kwamba asante Yesu, na hii ikawa ni kama vile kuweza kutunza moja kati ya promise, ama tunasema Arikibishi Maridadi ahadi kwa Mungu. Kwa hiyo ndo maana akaweza kupewa jina hilo. Basi msanii huyu kwenye stage anafahamika kama vile Trio Mio, lakini pia ni msanii ambaye jina hili aliweza kupewa na kaka yake, yeye anaitwa Mario TJ Kasela. Basi kutokana na jina lake hilo, basi kaka yake akaweza kumpatia jina la kisanii ambalo ataweza kulitumia kwenye stage ambapo ataitwa Trio Mio. Na Arikibishi basi jina hili likaweza kufanya vizuri zaidi, na ndilo jina ambalo mpaka leo hii msanii huyu wa Kenya basi anatambulika nalo, lakini pia anafahamika nalo zaidi. Basi kijana huyu ambaye Arikibishi ni maridadi kabisa, pozi tena pozi kibisha, ni msanii ambaye ni mkubwa, starring mzuri kabisa. Ameweza kuzaliwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2004. Hii inakadiriwa kuweza kuwa na miaka midogo zaidi, ama tunasema bado ni young young. Kwa hiyo moja kwa moja Arikibishi ni msanii ambaye anafanya vizuri katika umri mdogo na ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Kuhusiana na maisha yake ya nyuma, basi Arikibishi Mario ana ndugu zake takribani kama wanne hivi, ama tunasema yeye ni miongoni mwa familia ambayo ina ndugu wanne. Yani ukijumlisha yeye, kaka zake na dada zake, basi Arikibishi wanatimia wanne. Kwa hiyo ni familia ambayo inakuwa imekamilika hapo, na hapo kuna wakaka wawili lakini pia kike wawili katika hiyo familia basi ambayo Trio Mio basi Arikibishi ameweza kutokea, na mama yake ndiye aliweza kumpambania kijana huyu Trio Mio ya kwamba aweze kutimiza malengo yake katika tasnia hii ya mziki. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba nguvu ya mama yake ndio imesababisha Arikibishi mpaka leo hii basi tunaweza kumuona Trio Mio ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, lakini pia anazidi kuweza kufanya vizuri kila kukicha. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wameshasoma, ama tunasema wameweza kupata elimu yao, wameweza kusoma katika shule ambayo inafahamika kama vile Machako Boys High School. Arikibishi basi maridadi ameweza kuchukua elimu yake huko, na ni kitu ambayo imeweza kukaa Arikibishi maridadi pozi tena pozi kibisha.
Kwa hiyo ni msanii ambaye mpaka na leo hii bado anaendelea na masuala mazima ya kuongeza elimu ama tunasema kuweza kutanua ujuzi wake zaidi. Moja kati ya nyimbo ambazo ziliweza kufanya vizuri zaidi lakini pia zilizidi kumkuza Trio Mio ni nyimbo ambazo aliweza kuziachia kipindi kile cha COVID-19 pindi ambapo imeweza kutawala zaidi, lakini pia kuna nyimbo kama Cheza Kama Wewe, lakini pia Spangwingwi na nyimbo nyingine nyingi ambazo zimeweza kuwa na mamilioni ya watazamaji ama mamilioni ya wafuatiliaji. Hizi ni nyimbo ambazo zimeweza kufanya vizuri zaidi, lakini pia zimezidi kumfanya azidi kutrend, lakini pia azidi kuweza kuonekana zaidi Arikibishi Maridadi. Basi baba yake ni miongoni pia mwa watu ambao wanashirikiana vizuri ama tunasema wanashiriki vizuri Arikibishi Maridadi katika tasnia pia ya mziki, kwa sababu yeye anamiliki pia bendi ama tunasema ana bendi ambayo moja kwa moja inafanya kazi zaidi nchini Tanzania. Kwa hiyo Arikibishi Maridadi utaweza kuona kwamba hii ni familia ambayo imeweza kulelewa katika mazingira ya kipaji zaidi, ama tunasema kipaji ndicho kimeweza kutawala. Na Marioo aliweza kuhojiwa kwenye moja kati ya interview na aliweza kusema kwamba baba yake pindi ambapo alipokuwa mdogo, basi baba yake alikuwa akiweza kuhakikisha kwamba anamnunulia album tofauti ambazo ataweza kusikiliza zile nyimbo ambazo zinakuwa ni za rumba ili mtoto wake aweze kuenjoy mziki huo. Lakini kwa wakati huo, kwa sababu alikuwa na mapenzi na mziki, basi moja kwa moja kama kuna kitu ambacho kiko ndani yake kiweze kuwa vizuri, Arikibishi Maridadi basi moja kwa moja aweze kuja kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia baba yake mzazi aliweza kumsupport pindi ambapo alipokuwa mdogo, ama tunasema pindi ambapo alikuwa kipi ama yanka, basi moja kwa moja Arikibishi Maridadi baba yake alikuwa akimsupport, na hii ni kitu ambayo imeweza kukaa pozi tena pozi kibisha. Kwenye kuhusiana na swala zima la upande wake wa kimziki, basi TJ ama Trio Mio ni miongoni mwa wasanii ambao ndio wanazidi kukua, lakini pia kila siku basi wanazidi kufanya vizuri. Wakati kila mmoja anatimiza ndoto zake, ama tunasema kila mmoja akiwa mdogo akiulizwa kwamba unatamani kuweza kuja kuwa kama nani, ama tunasema unatamani kuja kuwa nani, wengi husema kwamba natamani kuja kuwa daktari, wengi husema kwamba natamani kuja kuwa mwalimu, nije kuwa rubani ama mtu fulani mkubwa. Basi Arikibishi kwa Trio Mio kwake ilikuwa ni ndoto ya kuja kuwa msanii tu, na hii ni baada ya kuweza kuonyesha kwamba amevutiwa zaidi ama ana ushawishi ambao ameupata kutoka kwa msanii ambaye anafanya rap nchini Kenya, pia anayefahamika kwa jina la Khaligraph Jones ama OG mwenyewe, unaweza ukamwita OG Khaligraph Jones moja kwa moja. Huyu ni msanii ambaye basi aliweza kumhamasisha kijana huyu Trio Mio kuweza kuingia kwenye game ama kuendelea na tasnia hii ya mziki, ikiwa kama ni sehemu ya kipaji chake, lakini pia ni sehemu pia ya kazi yake kwa sasa ambayo ndio inayoweza kuweza kumtengenezea maisha, lakini pia ndiyo sehemu ambayo anapata kipato kwa asilimia kubwa kuliko sehemu nyingine zozote. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho Arikibishi Maridadi kikazidi kumjenga, kikazidi kumuimarisha, na kadri jinsi ambavyo anazidi kuendelea kufanya performance, lakini pia alivyokuwa akiendelea kufanya performance kwenye matukio tofauti ama kwenye majukwaa tofauti, hii ni kitu ambayo ikazidi basi kuweza kumuimarisha na kumjengea kule kujiamini, akawa ni miongoni mwa wasanii ambao basi Arikibishi Maridadi basi wanazidi kufanya vizuri zaidi, lakini pia wanazidi kuimarika katika upande huo hapo wa tasnia hii ya mziki. Kwa hiyo ni msanii ambaye ameshafanya kazi nyingi na wasanii tofauti kama wakina Meja kutoka Kenya, lakini pia na wasanii wengi Masauti, lakini pia na wasanii kama vile Sisaru na wengineo wengi ambao tayari amekwisha join nao, lakini pia amekwisha fanya nao kolabo ambazo zimekuwa ni kubwa, lakini pia zimefanya vizuri, na hii inadhihirisha kwamba huyu ni msanii ambaye ana nguvu, ni kimoda, yani ni waya ya umeme, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya ni vikubwa zaidi Arikibishi ukiweza kulinganisha na umri wake, lakini pia na ustaa alionao, basi ni ustaa ambao ni mkubwa zaidi. Arikibishi Maridadi, pozi tena pozi kibisha. Basi kwa historia ya nyuma kidogo ambayo Trio Mio aliweza kuelezea kwa udogo ama tunasema kwa kifupi zaidi, anakumbuka yale maisha ambayo alikwisha wahi pitia akiwa mdogo zaidi. Yalikuwa ni maisha fulani ambayo ni magumu zaidi, ama tunasema ni maisha ambayo yalikuwa ni ya kuhangaika, Kwa ajili ya kuweza kutafuta riziki ama mkate wao wa kila siku. Kwa hiyo ni kitu ambacho basi Arikibishi Maridadi msanii huyu alikuwa akizidi kupambana, lakini pia ndoto zilitakiwa ziweze kutimia, na mama yake hakuwa mbali kuhakikisha kwamba anazidi kumsapoti msanii huyu Trio Mio aweze kufanya vizuri katika tasnia hii ya mziki. Na Arikibishi Maridadi basi Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa, basi kila kitu kimeweza kutimia, na kweli leo hii ni msanii ambaye ni maarufu zaidi licha ya kwamba ni mwenye umri mdogo zaidi, ama tunaweza tukasema ni miongoni mwa mastaa ambao ni wadogo zaidi ama bado ni wadogo kiumri, lakini ni wakubwa katika swala zima la umaarufu. Kwa hiyo huyu ni starring ambaye anafanya vizuri, anaitwa Trio Mio ama unaweza ukamuita TJ kwa jina lake jingine. Arikibishi Maridadi, basi mimi sina la ziada, ni kushukuru zaidi, niseme asante kwa historia hii fupi ya msanii huyu ambaye anaitwa Trio Mio Arikibishi Maridadi, basi umeweza kumfahamu. Mimi niseme bye bye, let me sign out, let's see you on another session on your profile on DMendTV. Thank you and bye bye.